Tanzania imetakiwa kuendelea kutoa msukumo katika utungaji wa sera na sheria zitakazosaidia kumlinda mwanamke na kumwezesha kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi bila kuathiri afya ya mama na mtoto pamoja na malezi ya familia. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa uhamasishaji usawa wa kijinsia katika kilimo, uhakika wa chakula na lishe, mashirika yanayoratibu mradi huo yamependekeza utungaji wa sera na sheria uangalie namna ambayo itamsaidia kumwinua mwanamke kupitia mnyororo wa thamani ya shughuli za kilimo ili mwanamke aweze kunufaika na jasho la kazi zao.
Zile sera ambazo zina mahusiano na kilimo na kuweza kubaini hizo matamshi ambayo ni wezeshi ambayo tumesema kwamba haya yaendelee kutekelezwa, ya kusisitiza utekelezaji wake, lakini kandamizi na kutoa hoja kwamba hii sera tamko hili libadilishwe kwa sababu linakandamiza. Kwa hiyo
Katika yale mazuri tunapendekeza kwamba juhudi zifanyike kwa vyombo vyote na taasisi zote na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa.
Kwa nini vile vile tunalenga watunga sera katika ngazi ya serikali za mitaa, na hapa tunazungumzia madiwani, ni kwa sababu tunaamini wao na tunafahamu kwamba wao wana jukumu kubwa katika kutunga sheria ndogo ndogo, lakini vile vile katika maandalizi ya bajeti pamoja vile vile na kuelimisha jamii na kutoa taarifa juu ya masuala mbalimbali yanayoendelea katika jamii.
Vile vile tumeshirikiana na Land O'Lakes kutengeneza mwongozo wa kuripoti habari hizi, na mwongozo huu ni kama kitabu hiki ambacho kinawasaidia basi waandishi wa habari kuandika habari hizi kwa uzito mkubwa na kuweza kulifikisha jambo hili mbele zaidi.
Kilimo ni miongoni mwa sekta ambazo zimeajiri kundi kubwa la wanawake ambao baadhi yao wamekuwa wakijihusisha na shughuli za awali za kilimo, lakini miongoni mwao wamekuwa wafaidiki na jasho la kazi zao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo za kimila, unyanyasaji wa kijinsia na kukosekana usawa katika umiliki wa mali inayozalishwa ngazi ya familia. David Ramadhan, Channel 10.